الحمد لله رب العالمين يا رب. زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك أين محبتي؟ وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه كان ولا مكان في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Al-Islah, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, akhlaq allati akhadhnaha nahnu almuslimun min ghairi almuslimin. Ndugu zangu, ndani ya usiku huu wa leo, ndani ya nyumba hii tukufu miongoni mwa nyumba za Allah Jalla fi ula, anwani ya darsa na anwani ya muhadhara wetu, kichwa cha habari kinatuambia tabia tulizochukua Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Naam, sanaishu maa al-akhlaq al-islamiyya wal akhlaq ghair al-islamiyya. Tutaishi na tabia zile za Kiislamu na tabia zisizokuwa za Kiislamu. Uislamu, ndugu zangu, ni dini ya tabia njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa tabia iliyo njema. Katika Suratul Qalam, Allah jalla fi ulah, katika aya iliyo maarufu kabisa, anamsifia, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu kabisa ya tabia iliyo njema, upo kileleni kabisa cha tabia iliyo njema. Walidhalika idha kana hunaka ruknun qaimun fi hadhihi dunya lilakhlaqi famuhammadun huwa albani. Kama kuna nguzo iliyo imara hapa duniani, nguzo ya tabia iliyo njema, nguzo ya akhlaqi zilizo njema, nguzo za maadili mema, basi ujue wazi kabisa mjenzi wa nguzo hiyo ni Mtume Muhammad.
Kwa bahati mbaya, wengi katika sisi, illa man rahima Allah, tumeacha kufuata zile tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufuata tabia zisizokuwa za Kiislamu. Leo hii mukaddima wangu utatokana na hadithi tatu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza kabisa aliyoipokea al-Imamu Tabarani katika Mu'jam al-Awsat, juzuu ya kwanza, hadithi nambari 23, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal. Na Abu Huraira ni sahaba anayeongoza kwa kupokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa sira wanasema hadithi alizohifadhi kichwani za mtume wetu Muhammad si bongo flavor kaka, sio yo ya kaka, maneno ya Mtume Muhammad, maneno yaliyotoka katika kinywa kitukufu kitakatifu duniani, kinywa cha Mtume Muhammad. Zaidi ya hadithi 5,000 amehifadhi kichwani sahaba huyo. Jina lake kamili anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Mtume ndiye aliyempa jina la Abu Huraira kwa sababu alikuwa akipenda kufuga paka, na mpaka wakati mwingine alikuwa anapenda kumbeba paka wake popote anapokwenda. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasema, sayusibu ummati daul umam. E jamaa, umma wangu watapatwa na tabia kadhaa zilizo mbovu za nyumati zilizopita. Umma wangu watapatwa kuambukizwa na magonjwa kadhaa na nyumati zilizopita. Masahaba wakastuka wakasema, wama daul umami ya Rasulallah, ni zipi hizo tabia mbaya ambazo umma wako watapata kuziiga kutoka kwa nyumati zilizopita? Ni zipi au ni yapi hayo magonjwa ambayo umma wako wataambukizwa nayo na nyumati zilizopita, ewe Mtume wa Allah? Akataja tabia sita ambazo si za Kiislamu bali ni tabia za wale wasiokuwa Waislamu. Mimi na wewe leo tutakuwa mashahidi ya kuwa tabia hizi zimeenea kila kona kwa Waislamu wote. Ya kwanza kabisa Mtume anasema al-asharu, ya pili akasema walbataru, ya tatu akasema watadaburu, ya nne akasema watabaghudu, ya tano akasema watahasudu, ya sita akasema watanafusu fi dunya. Kisha akamaliza akasema walbaghyu wa yakunu ba'dahu alharju. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tabia ya kwanza kabisa ambayo umma wangu watapata kuiga kwa wasiokuwa Waislamu ni ile tabia inayofahamika kwa al-asharu. Al-asharu, wafasiri wa hadithi wanasema huwa al-kufru bin-ni'ma, kuzikufuru neema za Allah, kutokuwa na tabia ya kumshukuru Allah kwa kile kidogo alichokuruzuku. Leo Neema za Allah ni nyingi sana, tena ni kubwa kubwa kabisa juu yetu sisi Waislamu, lakini wengi hatutambui neema za Allah zilizo juu yetu, na kinyume chake tumekuwa wenye kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha fabi'sa alqarar. Allah anasema hivi, hujawaona wale ambao wamebadilisha neema za Allah badala ya kuzishukuru wao wakawa wanazikufuru? Qur'ani inathibitisha ni wachache wenye tabia ya kumshukuru Allah jalla fi ulah. I'malu ala Dauda shukra. Allah alitoa wasia kwa Nabii Daud alayhi salam na familia yake, akiwemo na mtoto wake Nabii aliyemfalme Nabii Suleiman alayhi salam. Anawaambia, enyi familia ya Daud, fanyeni basi kunishukuru juu ya neema mbalimbali nilizowajalia. Kisha akasema, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Hii ni neema ya kwanza, au hii ni tabia ya kwanza ambayo Waislamu wa zama hizi tumekuwa nayo. Tabia ambayo si ya Kiislamu ni tabia ya wasiokuwa Waislamu. Al-kufru bin-ni'ma, kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akbaru ni'matin an'ama Allahu alayna nahnu kamuslimin hiya ni'matu al-Islam, hiya ni'matu al-Quran, hiya ni'matu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Neema kubwa kabisa ambayo Allah ametujaalia sisi Waislamu ni kile kitendo cha kutuongoza, kutujalia sisi kuwa Waislamu. Ni neema ya Uislamu, ni neema ya imani, ni neema ya sisi kuwa wafuasi wa raisi wa manabii na mitume, imamu wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote, Mtume Muhammad. Lakini ni wachache wenye kutambua neema hiyo. Neema ya wewe unakuja msikitini kwa siku mara tano, unamsujudia mmoja tu, wakati wengine wanamsujudia Yesu, wengine wanamsujudia Uzair, wengine wanaisujudia jua, wengine wanaisujudia mwezi, wengine wanaisujudia nyota, wengine wanasujudia makaburi, wengine wanasujudia mbuyu, wengine wanasujudia vibanda, wengine wanasujudia ng'ombe. Wakati kwetu Tanzania ng'ombe ni kitoweo kizuri kabisa. Wewe Allah amekuongoa, unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu peke yako tunakuabudia na wewe tu peke yako tunakuomba msaada. Neema ya Uislamu, neema ya iman, neema ya kuwa mfuasi wa Mtume Muhammad. Kuna watu waliotangulia walitamani wangeliumbwa kipindi cha Mtume Muhammad wawe wafuasi wa Mtume Muhammad. Wewe leo neema hiyo huitaki. Umekuwa mfuasi mzuri wa chama, umekuwa mfuasi mzuri wa klabu ya mpira, umekuwa mfuasi mzuri wa bendi fulani, umekuwa mfuasi mzuri na shabiki mzuri wa mwimbaji fulani, wakati wewe Allah amekuleta uwe shabiki mzuri wa Mtume Muhammad. Hii ya kwanza ndugu zangu. Ya pili, walbataru, tabia ya pili, kuikataa haki.
Wasiokuwa Waislamu tabia yao hawataki haki. Walimtaka Mtume Muhammad awaletee alama, miujiza za kuonyesha yeye ni mtume wa Allah, lakini neema miujiza hizo alipowaletea kwa idhini ya Allah walisemaje? Hadha sihrun mubin, huu ni uchawi ulio wazi. Ukaidi, upingaji, kukataa haki, kukataa kupokea aya ya Qur'ani, hadithi ya mtume wako Muhammad. Hii si tabia ya Waislamu, ni tabia isiyokuwa ya Waislamu. Walidhalika siku moja Mtume anasema katika hadithi sahihi, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu habba min kibrin, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna chembe dogo sana la kibri, sawa kabisa na ukubwa wa mdudu mchungu. Masahaba wakashtuka, akasema, ya Rasulullah, inna ar-rajula minna yuhibbu an takuna na'luhu hasanan wa thawbuhu hasana. Ewe Mtume wa Allah, ikiwa mtu mwenye kibri, kibri yenye udogo sawa na mdudu mchungu ndani ya moyo wake haingii peponi, sasa itakuwaje? Wengi wetu masahaba tunapenda kuwa smart, viatu vyetu kuwa vizuri, mavazi yetu kuwa mazuri. Walidhani kibri ni kuvaa vizuri, kama ambavyo baadhi ya watu mpaka leo tathmini ya kumtathmini mtu fulani ajiona fulani aringa, fulani mjeuri, fulani ana kibri, watu tunawahukumu kwa physical appearance zao, shakhsia zao. Kisa anavaa vizuri basi anaambiwa na kibri. Ashaqaqta qalba, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, uliupasua moyo wake mpaka unamhukumu ndugu yako Muislamu kuwa mjeuri. Umepasua moyo wake ndugu yako Muislamu mpaka unamhukumu kuwa ana kibri. Mtume akawatoa waswasi masahaba, akawaambia kipimo cha kibri hakipo kwenye usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa viatu, usafi wa muonekano. Akasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika ya Allah siku zote ni mzuri na anapenda uzuri. Kwa hiyo kweni wazuri, kwenu wasafi, kuweni mnapendeza. Kisha akaielezea kibri ni nini, akasema alkibru batarul haq, kibri ni kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Sasa hii tabia ya pili isiyokuwa ya Kiislamu ambayo Waislamu wengi leo tumeiga, albataru, kukataa haki. Walidhalika wanawachuoni wanasema la tanzur ila man qala bal inzur ila ma qila. Kuna watu wana tabia, atakwambia fulani akitoa hata aya ngapi za Qur'ani za Maka na Madina, madam akatoa fulani sizikubali. Ndio maana wanawachuoni wakasema haki inaposemwa usiangalie aliyesema, angalia kilichosemwa. Hii ni tabia ya pili. Tabia nyingine ambayo Waislamu wa sasa tumeiga kwa wasiokuwa Waislamu, atadabur, kususana, kupeana migongo, kuuvunja udugu ulio baina yetu. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume, hadithi ambayo ni ndefu kabisa, aliposema almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislam, la yadhlimu, hatakiwi kumdhulumu, wala yakhdhulu, hatakiwi kumdhalilisha, wala yusallimu, hatakiwi kumkabidhi katika mikono ya adui. Kisha akasema la tabaghadu, msichukiane, wala tahasadu, msihusudiane, wala tadabaru, msipeane migongo, bimaana msisusane, msigombane mpaka mkahamana. Na leo Jamii ya Kiislamu inaongoza kwa magomvi. Jamii ya Kiislamu inaongoza kwa kukata udugu uliopo baina yetu. Wanawachuoni wamekubaliana kwa kusema al-ukhuwa fi dini aqwa min al-ukhuwati fi nasab. Undugu wa Kiislamu ni mzito kabisa kuliko undugu wa nasabu. Udugu uliounganishwa mbingu ya saba. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Ni aya ya Qur'ani katika suratu Al-Hujurat. Na katika hadithi sahihi Mtume anasema almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislam. Kwa hivyo tabia ya tatu atadabur, kugongana kupo. Mke na mume wanagongana. Hata Mtume na wake zake waliwahi kugongana. Siku moja walimkera wote, wote walimkera. Aliporudi katika moja ya vita akapata ngawira kwa wingi sana. Wakapewa habari, bana, Mtume safari hii katika zile ngawira alizokuja nazo ana dhahabu sita ni ngapi, na kwa moyo wake atawapa watu wa nje, atasahau wake zake. Kwa hivyo nyinyi wake zake chukueni chenu mapema. Wakamkalia kikao mume wao, mtume wao, kiongozi wao, mlezi wao, imamu wao, kipenzi cha Allah Mtume Muhammad. Badala ya kumuuliza pole na safari, pole na harakati za kidini, pole na jihadi kubwa uliokwenda kupigana, alipofika tu nyumbani kawakuta wote wameungana, kana kwamba wamefanya mgomo fulani wa baridi. Wanasema sisi tumekuvumilia sana, wanawake wenzetu wanapendeza, wana madhahabu. Tunakokwenda wake wasiokuwa wa mtume wanavaa vizuri kuliko wake wa mtume. Hatuna mahereni, hatuna mikufu, hatuna pete, tunavumilia tu. Safari hii tumepata habari umekuja na mali nyingi sana ikiwemo na dhahabu. Anza kwa familia yako kwanza. Mtume akajisikia vibaya kwamba wake zangu sasa wameelemea katika dunia. Aliwakasirikia takriban siku 29, 30 kasoro siku moja. Alikuwa analala msikitini, hakuwa mwenye kulala katika nyumba hata mke mmoja, mpaka zikateremka aya katika sura 33 Al-Ahzab, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako, waite wote. Ndipo aya ilipomteremkia akiwa msikitini, ndio akawaita akaenda nyumbani. Alafu akawaita wote na wazazi wao wa kiume, njooni kila mmoja awe na babake. Waambie wake zako ya kuwa ikiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, njoeni nikupeni kila mnachokitaka. Shida yenu si dhahabu. Dhahabu si huvaliwa maeneo maalumu, masikioni, shingoni, mikononi. Mimi kila mmoja wenu nitampamba kwa dhahabu kana kwamba amevaa dela ya dhahabu, lakini baada ya hapo ninampa talaka yake. Ninawapamba, nitawapa mnachokitaka katika mapambo ya dunia, lakini naachana nanyi kwa wema. Na kama mnamtaka Allah na mtume wake na siku ya mwisho, basi ipeni dunia kisogo, na kujueni ya kuwa Allah amekuandalieni akhera malipo makubwa isiyokuwa na kifani. Abu Bakar as-Siddiq kaanza kumtolea jicho mtoto wake Aisha.
Asije tu akaniumbua akasema mimi nataka dhahabu. Mtume kwa kuwa anajua akamwanza Aisha. Aisha, sema wa kwanza unataka nini? Akasema wallahi naapa sitaki dhahabu wala cha babake dhahabu wala cha dunia wala cha mapambo yake. Kuanzia leo toba, namtaka Mungu na mtume wake na siku ya mwisho. Na wote wakawa wenye kumwiga Bibi Aisha radhiyallahu anha, wakasema hivyo. Mahallu shahid, hata mtume siku nyingine alikuwa akigongana na wake zake. Hata weye wagongana na mkeo, ulimi na meno hugongana, hata muuza kahawa vikombe vyake hugongana. Kugongana kwa Waislamu si tatizo. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah anasema na ikitokea makundi mawili ya Kiislamu yakagongana, yakagombana, fanyeni haraka musuluhishe baina yao. Kisichokuwa cha kawaida ugomvi kuendelea zaidi ya siku tatu. Mtume anasema man hajara akhahu almuslim sanatan fahuwa kaqatlihi, atakayemkasirikia muislamu mwenzake, atakayemsusa muislamu mwenzake, atakayegombana na muislamu mwenzake, atakaye kataa kumsemesha muislamu mwenzake mwaka mzima, miezi 12, huyo anaandikiwa kwa Allah kana kwamba amemuua yule muislamu. Uislamu kusuasua kuwa katika hali mbaya sana duniani kote. Mnafahamu moja ya chanzo au moja ya vyanzo vikuu ni sisi wenyewe. Wakati wenzetu wanajaribu kujenga uhusiano ulio mzuri, hawabaguani, hawasemi kwamba hawa wanafanya ibada zao Jumamosi na hawa ni wa Jumapili na hawa ni wa Jumatatu. Hawatazami tena hayo, wanatazama dini yao, umoja wao. Waislamu ndo kwanza wanabaguana kwa sababu ya madhehebu. Sasa hii tabia ya kukatana, kususana, kuvunja udugu ulio baina yetu si tabia ya Kiislamu, ni tabia isiyokuwa ya Waislamu. Kisha Mtume akaendelea akasema, watabaghud, tabia nyingine ambayo umma wangu wameiga kutoka kwa wasiokuwa umma wangu, chuki. Ndugu zangu, leo nataka nikupeni siri moja. Wenye sifa ya kuingia peponi ni wale ambao nyoyo zao ni zaidi ya rangi hii. Hii ni rangi gani? Hii ni rangi gani? Moyo ulio mweupe zaidi ya kitishu hiki, huyo ndiye atakayeingia peponi. Ama yule mwenye roho yenye madoa madoa, moyo wake una madoa fulani ya chuki, ya hasadi, ni vigumu sana kuingia peponi. Allah anathibitisha hilo katika Qur'ani tukufu, katika sura Shuara anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun. E jamaa, siku ya Kiyama ni siku ambayo mali, watoto hawatofaa. Kipi kitakachofaa ya Rab? Illa man ata Allah biqalbin salim. Atakayefuzu, atakayeokoka, atakayevuka salama salmin katika kizingiti cha Allah siku hiyo ya Kiyama, atakayeebuka mshindi kabisa siku hiyo ya Kiyama ni yule ambaye atamjia Mola wake hali ya kuwa moyo wake uko salama, msafi kabisa, hana tatizo na mtu. Na Mtume katika hadithi iliyo sahihi iliyo ndefu anasema, wala tabaghadu, wala msichukiane. Yani leo waweza kumkuta Muislamu adui wake nambari moja Muislamu mwenzake.
Leo unaweza kumkuta Muislamu kama kuna mtu anamchukia, katika wale anaowachukia nambari moja moyoni ni Waislamu wenzake, na inawezekana kabisa kabisa ni waswaliji wa sala tano pamoja na yeye. Tuna hali ngumu sana ndugu zangu Waislamu. Kuna mwalimu zama zilizopita, arada an yulaqina darsan talamidha, alitaka kuwapa darsa wanafunzi wake. Aliwaita wanafunzi wasiopungua 40, akawaambia na akawachinjia mbuzi. Akachinja mbuzi kadhaa, ngozi ikachunwa, nyama zikakatwa. Akasema nataka steki tu, mifupa wekeni pembeni. Nyama za steki zikakusanywa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, hakuna mtu ambaye hana adui duniani. Hakuna mtu ambaye hana mtu ambaye asiyemchukia. Kila mmoja lazima ana mtu ambaye anamchukia. Na nyinyi wanafunzi wangu, kwa vyovyote kuna watu ambao kila mmoja wenu yuko ambaye anamchukia. Naomba moja moja muje muniambie, wewe wa kwanza, watu wangapi ambao unawachukia hutaki kabisa kuwaona? Akafikiria mwanafunzi akasema, watatu mwalimu. Watatu bwana, da, sitaki kuona hata mbele ya macho yangu. Mwalimu hakutaka kujua ni Waislamu si Waislamu. Na mimi nakupa bishara leo, usinikatalie na usiniamini 100%, bali ondoka nalo kalifanyie kazi. Katika watu ambao tuna matatizo ni Waislamu. Na kama kuna Muislamu, kuna watu wanamkwaza anawachukia, basi nambari ya kwanza 10 bora wote Waislamu wenzake. Kachunguze hilo. Akamwambia yule mwanafunzi, chukua kilo 3 za nyama, yani kilo moja sawa na kichwa kimoja unacho kichukia. Akachukua. Wakawa wanapanda, mwingine anasema bwana, mimi nawachukia, wanafika watano, abachukua kilo 5. Wamekwenda mpaka kuna mtu kafika kilo 17. Akasema hizi nyama kila mmoja aondoke nayo, yani kwa kadri ya wale watu nawachukia. Kuna mmoja maskini ndo kidogo mcha Mungu, akasema bana, mimi watu wote nawapenda, kuna mmoja tu ndo simpendi. Kabasi chukua kilo 1 kwa ajili ya huyo mmoja. Kisha akamwambia hizi nyama msiende kuzipika, msiziweke kwenye friji, tembeni nayo tu muda wote, uwe nayo kama briefcase yako kwa muda wa wiki mbili. Baada ya wiki mbili rudini na nyama hizo. Na kama mnavyojua wanafunzi wa zamani walikuwa mashallah wana adabu sana. Nakumbuka Waulizeni wazee wetu. Mwalimu anapigiwa deki, analimiwa shamba, anakatiwa kuni. Ndio maana walibarikiwa sana. Sisi mwalimu unaweza kumwambia chukua zako bwana, wewe unanizingua tu mimi. Ndio maana elimu sasa hivi haina baraka kama elimu ya zamani. Wanafunzi wakatii, ndugu zangu, hebu wewe vuta picha, kila mmoja anatembea na kilo kadhaa za nyama ambazo hazikawii kufanyaje? Kuharibika, kuoza. Ndugu zangu, siku ya tatu ya nne kila mmoja anapata kichefuchefu, harufu mbaya, popote anapopita anaonekana ni mtu ajabu. Huyu vipi unatembea na uchafu? Wakafanya kikao kabla hata wiki ya kwanza, bwana we, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah anasema haikalifishi nafsi bwana. Hii ni taklifa. Turudi kwa mwalimu tumwambie tumeshindwa zoezi lake. Lakini kiranja akamwambia hapana, mwalimu ana hikma kubwa sana, na hii ni darasa, pengine ni darasa tutapata faida kuliko miaka yote tuliokaa kwa mwalimu. Twendeni tuvumilie tu. Shekhe, mpaka wanafika baada ya wiki mbili, funza si mchezo. Kuna wale walioshindwa kula masiku kadhaa, wanashindilia tende na maji, wamekuja kutua mzigo mbele ya mwalimu, hali ya kuwa mzigo unasindikizwa na rundo nzima ya nzi. Mwalimu akasema mnaonaje? Wakasema mwalimu, kwa kweli ni kero kubwa sana kutembea na kitu kama hichi. Akasema mmeshindwa kuvumilia kutembea na hizi nyama? Akasema ndio. Kweli Akasema mwalimu, hali ni mbaya na hatutegemei kama tutakula mwezi mzima. Akasema sasa vipi, mbona huo muozo kila mmoja wenu anao moyo ndani ya nafsi yake na anatembea nao? Sasa mwalimu, hatujaelewa. Anasema kitendo cha kumchukia ndugu yako Muislam, kuwa naye na chuki tu zisizokuwa na sababu, chuki binafsi, basi moyo wako umeoza na unatoa harufu mbaya kama hii nyama mliokuwa mkiibeba. Sasa nyama hii umeshindwa kuvumilia kuwa nayo, je, nyama ya moyo wako unaweza kuutoa? Wakaanza kulia wanafunzi, mwalimu, tufanyeje kama umuozo tunao? Akasema dawa yake ni moja tu, moyo wako ubakishe kuwa mweupe kama maziwa, uwe salama salmini, hauna mashaka, hauna chuki na Muislamu mwenzako. Vinginevyo moyo unakuwa unanuka na unatoa funza ndani kwa ndani bila nyinyi kujijua. Ndugu zangu, kisha Mtume akaendelea akasema watahasud, tabia nyingine kuhusudiana. Na mwisho akasema watanafusu fi dunya, na kushindana na kushindania dunia. Akamaliza akasema walbaghyu wayakunu ba'dahu alharju. Baada ya tabia hizi kujipambanazo sisi Waislamu wa zama hizi, baada ya umma wangu kuiga tabia hizi zisizokuwa za Kiislamu, tabia walizoziiga kwa wasiokuwa Waislamu, kitakachofata ni kudhulumiana, na baada ya kudhulumiana kitakachofata ni kuuana. Leo nchi za Kiislamu ndo zinaongoza kwa vurugu na zinaongoza kwa mauaji. Ndugu zangu, mnasemaje? Kweli si kweli? Nini tatizo? Ni kukaa mbali na mafundisho sahihi ya Qur'ani na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ni hadithi ya kwanza ndugu zangu, hatujaingia bado katika kuchambua hizi hadithi. Tusome hadithi ya pili. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya pili, katika kutuelezea kwamba itafika zama, zitafika zama tutaacha tabia zetu njema nzuri, maadili bora ya Kiislamu ya Mtume Muhammad na kufata tabia na maadili zisizokuwa za Kiislamu. Anasema la tattabi'unna sunana alladhina min qablikum, zitafika zama mtaacha kufuata desturi, sunna, mwenendo wangu na wa Uislamu kwa ujumla, na mtafata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu. Shibran bi shibrin, yani hatua hii ndo shibran, hatua hii kidogo kidogo, shibri moja kisha shibri nyingine. Wa dhira'an bi dhira'in, kisha mtakwenda dhiraa baada ya dhiraa. Hatta law dakhalu, wa fi riwaya hatta law salaku fi juhri dabbin lattaba'tumuhum, hata wakiingia katika shimo la mdudu na nyinyi mtawafuata na kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Masahaba kauliza, man hum ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, ni kina nani hao ewe mtume wa Allah ambao zitafika zama tutaacha tabia zako, mwenendo wako na kufuata tabia zao na mienendo yao, Mayahudi na Manasara? Akasema waman, ni nani kumbe kama sio hao? Hadithi nyingine ndugu zangu ya tatu, kisha tutumie muda mfupi kusherehesha hadithi hizo. Pale aliposema la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Israila, umma wangu zitawafikia zama kama zile zama ambazo zilizowafikia wana wa Israeli. Umma wangu zitafika zama watakuwa wanafanya yale waliokuwa wakiyafanya wana wa Israeli. Hadhwa na'li bin-na'li, watawafata Wana wa Israeli wasiokuwa Waislamu unyayo kwa unyayo, hatua kwa hatua, stepu kwa stepu, nukta kwa nukta. Kisha akasema hata idha kana min bani Israila man ata ummahu ala niya kana dhalika fi ummati man yasna'u dhalika. Kama kuna mwana wa Israeli aliyemuingilia mama yake mzazi, basi kwa taarifa yenu, huko zama za mwisho watatokea watu katika umma wangu na wao watawaingilia mama zao wazazi. Hamjapata kusikia mtu amefumaniwa anazini na dada yake baba mmoja mama mmoja? Hamjapata kusikia? Binafsi nishawahi kuona kwenye channel moja katika channel zetu za hapa Tanzania, lakini taarifa ile ilinisikitisha, baadaye ikanifurahisha kidogo. Ilinisikitisha baada ya kumwona mama mmoja, bibi kizee kabisa, eti anaishi kinyumba na mtoto wake wa mwisho wa kiume, na anasema mpenzi wangu na ninampenda na nasikitika sijajaliwa kuzaa naye. Lakini kilichonifurahisha baada ya kusoma majina yao, hawakuwa katika umma wa Mtume Muhammad. Akasema alhamdulillah, si Waislamu. Dunia sasa imeharibika ndugu zangu. Aliwahi kunihadithia kijana mmoja ya kuwa kuna jirani yake anamfahamu. Jirani yule alikwenda kwa mganga wa kienyeji akapigiwa ramli, akaambiwa, alikwenda kulalamika kuhusu maisha yake. Subhanallah, unakwenda kumlalamikia mwanadamu maisha yako. Mtoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, mbona utajiri unao? Shangazi yako baba mmoja mama mmoja na baba yako mzazi ndiye anayekuwekea usiku. Kivipi? Anasema ukilala na shangazi mara moja umefungukiwa. Kijana mtu mzima na miaka kama 45 mpaka 50 anakaribia. Akaenda kwa shangazi kaangusha kilio. Lia ni lia lia kweli kweli. Mwanangu vipi? Asema shangazi, umekalia mali zangu. Sema mwanangu, nini tatizo? Akamwambia mganga alivyomwambia, akasema mwanangu, kama jambo lenyewe ni la riziki, jambo lenyewe ni kama la riziki, ni kama jambo la utajiri, ukitajirika wewe ndio nimetajirika mie. Haya, utabiri wa Mtume Muhammad haugongi ukuta siku zote. Mtume Muhammad hakuwa mtabiri mshirikina. Mtume Muhammad alikuwa ni kiumbe kipenzi cha Allah anayepokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala Muhammad akisema hasemi kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali kila anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah. Alieleza ya kuwa kuna wasiokuwa Waislamu wamefikia hatua ya unyama na zaidi ya unyama ya kulala na mama zao, shangazi zao, wazazi wao, watoto wao, na zitafika zama umma wangu wapo watakaofanya tabia kama hizo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna bani Israila iftaraqat ala 72 milla, kwa taarifa yenyi umma wangu, wana wa Israeli wamegawanyika makundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 milla, na umma wangu ndio too much, watazidi zaidi, watagawanyika makundi 73. Kulluhum fi nnari, makundi yote hayo ni watu wa motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja tu. Qila man hum ya Rasulallah, akaulizwa ni yepi, ni kundi gani hilo ewe mtume la Allah, mtume wa Allah? Ni kundi gani hilo ewe mtume wa Allah?
Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao wataufata Uislamu ule ambao nilikuwa ninao mimi Mtume Muhammad na masahaba zangu. Ni upi Uislamu wa Mtume na masahaba? Miongoni mwa mambo yaliyopelekea masahaba kufanikiwa, imani yao ilikuwa ni juu sana. Na ndio maana Allah akasema nasi tukitaka kufaulu na kuongoka lazima imani zetu tuhakikishe walau inaanza kufanana fanana na imani ya masahaba. Al-Baqara Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Kama wataamini kwa mfano ule mlioamini nyie wanafunzi wa Muhammad, imani yao ikifanana na imani yenu nyie wanafunzi wa Mtume Muhammad, faqad ihtadaw, wakati huo ndio watakuwa wameongoka. Masahaba ndugu zangu walikuwa na imani kupita maelezo, kiasi ambacho al-Imamu al-Bukhari amepokea hadithi katika sahihi yake, hadithi ya ajabu. Mimi naapa na challenge dunia nzima kwa ujumla, kuanzia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawachallenge kwa kinywa kipana, nikiwa ndani ya msikiti huu Masjid Al-Islah, eneo hili la Kigogo, nasema hakuna mtu ambaye anaweza kufikia imani yake kama imani ya wanafunzi wa Mtume Muhammad. Na natoa mfano moja mdogo sana. Sote tunafahamu kwamba kuna sehemu ilifika masahaba walihama kutoka wapi? Wapi? Wakahamia wapi? Walihama kutoka Maka, walihamia Madina. Taarifa zilipofika kwa Waislamu wa Madina ya kuwa maelfu ya masahaba kutoka Maka wakiongozwa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad wanakuja kwenu, wameagizwa na Allah waukimbie mji wa Makka, ni mji umekuwa mgumu kwao, waende mji ambao unakubali kupandwa imani, mji wa Madina. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa watu wa Madina, kipindi cha ukame, kulikuwa hakuna mvua, mashamba yote yalikuwa yamekauka, kila kitu kimekauka. Lakini pamoja na yote hayo walifurahi mno kusikia ndugu zao wanahamia kwao. Walikaa vikao, ndugu zangu, jinsi ya kujiandaa na ugeni ule mkubwa kabisa, ugeni ambao unaongozwa na Mtume Muhammad. Kuna Abu Bakar As-Siddiq, kuna Umar ibn al-Khattab, kuna Uthman ibn Affan, kuna Ali ibn Abi Talib, kuna Bilal ibn Rabah, kuna Khalid ibn al-Walid, kuna masahaba watukufu kabisa. Walichokubaliana, kila familia moja ya Madina imchukue mtu mmoja katika wale waliohamia Madina, waliohama kutoka Makka. Yani kwa mfano, mimi ni mkazi wa Madina, napewa kazi, naambiwa wewe mgeni wako atakayefikia kwako ataishi kwako milele mpaka amri nyingine itoke ya Allah awambie sasa rudini tena Makka. Kwa hivyo utamchukua imamu wa msikiti wa Islah. Familia ya mtu mmoja, familia moja ikimchukua mtu mmoja, kuna uzito wa kukaa na mtu mmoja? Hakuna, eh? Wakaona bora wapeane wepesi kwa njia hiyo. Mtume alishukia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, nyumba iliyokuwa ghorofa moja. Saad ibn Malik Na Abdurrahman ibn Auf. Saad ibn Malik alimpokea Abdurrahman ibn Auf, akamwambia wewe utakuwa mgeni wangu. Kila mmoja alimchukua mtu mmoja. Ndugu zangu, akampa chumba cha kulala, chumba cha kufikia. Baada ya hapo, asubuhi yake anaanza kukaa naye kikao, anamwambia hanian laka bilhijra, hongera sana kwa hijra, hakika wewe ni miongoni mwa waliomtii Allah na mtume wake Muhammad. Umekuja, umeacha nyumba zako, familia yako, mashamba yako, viwanja vyako, biashara zako, umekuja mikono mitupu kama mkimbizi Madina. Mimi ndio mwenyeji wako, utafikia katika nyumba hii, ila sitokupa chumba kimoja, lia darani, mimi nina nyumba mbili hapa Madina nimejaliwa kujenga. Twende ukaione nyumba ya pili. Nyumba ya kwanza ndo hii, tazame vizuri. Twende ukaione nyumba ya pili, kisha useme ipi iliyokuvutia, ninakuandikisha wewe, itakuwa nyumba yako moja kwa moja. Yupo anayeweza? Ndugu zangu, nyumba ngapi? Sio 200 jamani. Maanake ya 200 unaweza kusema 200 si nyingi bwana, hata zikumbuki tena. Nyumba zenyewe ni mbili tu. Hajafikiria urithi atakaouachia warithi wake, aliufikiria Uislamu. Akasema nyumba moja na kuandikisha weye, mimi na wewe acha nyumba moja. Ndio sisi tuliobahatika kupata nyumba tumerithi kwa wazee wetu, na leo tunawaona wazee hawakuwa na maana kwa maisha haya. Piga ua garagaza, wamejisemea vijana wa mjini. Mimi na wewe kujenga vigumu sana, lakini wazee wetu wametuachia nyumba, wengine wameachiwa nyumba paka Kariakoo. Uongo jamani? Na huyo mzee akumbuki tena hata kwa dua. Kazi kumsifia, mzee alikuwa mjanja. Mzee alikuwa mjanja, kumsifia tu, hata kumkumbuka kwamba unaishi kwa neema zake ni ngumu sana. Hata kusema bana, sisi tuna nyumba hii aliyotuachia mzee, kuna frame 5, frame moja zaidi ya dola 1000 sasa hivi kwa mwezi Kariakoo. Bwana, hii frame moja tuifanye wakfu kwa mzee, kodi yake ende msikitini moja kwa moja. Ni kazi kubwa sana warithi wa zama hizi. Sasa umeachiwa nyumba kubwa, katika nyumba hiyo kuna mpangaji pia Muislamu, na swali sala 5 ndani ya msikiti mmoja, pengine hata kumwambia bwana, kodi ni 50,000, lakini kwa sababu ni muumini mwenzangu, kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad utatoa nusu yake. Imani hiyo pia tumekosa. Na akichelewesha kodi tu, badala ya tarehe 30 akatoa tarehe 3, 5, wapangaji wote watajua kwamba ujamaa hajalipa kodi. Sisi Waislamu ni bado sana kusema kweli, hasa umma wa sasa hivi, kila kukicha imani zinaporomoka, kila kukicha waumini wanatoweka, wanaobaki ni Waislamu tu, na kuna tofauti baina ya Muislamu na muumini. Akamwambia, bwana, mimi nina nyumba mbili, nyumba moja itakuwa ya kwako. Pamoja na hayo yote, ndugu zangu, bado wako watu wenye imani wanatoa sana wakfu, mashallah. Tasikia katoa kiwanja katikati ya mji ujengwe msikiti, tasikia kajenga msikiti kwa pesa zake A to Z, mashallah wapo. Ila mimi na challenge dunia, naanza kwa challenge nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad mliopo katika msikiti huu wa Islah hapa Kigogo. Kigogo gani anaweza kuiga tabia hii ya pili? Ndugu yangu, nikishakupa nyumba yangu moja, lia zaujatani, na wake zangu hawa wawili, nitawaambia waende wakajiandae vizuri, kisha nitakwambia njoo chagua mtakaye. Mtakayompenda nampa talaka, akae eda kuachika hedhi 3, kama hapatwi na hedhi miezi 3, akimaliza na kuozesha mwenyewe mke aliyekuwa mke wangu. Waislamu wa Masjid Islah, yupo anayeweza kutoa mke?
Tena wanawachuoni wanasema wanawachuoni, mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja, mapenzi ya moyo kuna mmoja ataongoza zaidi kuliko mwingine. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa, na kamwe hamtoweza kuchunga uadilifu wa moyo baina ya wake zenu hata mkiwa makini na hilo. Kimapenzi kuna mmoja lazima atakuwa amekushika kidogo. Sasa wewe ndio unamwambia bwana, chagua mmoja. Sasa huo mmoja, yule mmoja ndio barafu wa moyo wako ndo kamdondokea sasa, kakumaliza huyo. Yaani mara ndo kakuotea kwamba bana, huyu ndio aliyomshika, namtaka huyu. Kwisha, umekwisha kabisa. Jamani, acheni masahaba wabashiriwe pepo. Jamani, acheni masahaba watakiwe radhi, wakitajwa tuseme radhiyallahu anhum. Masahaba walifanikiwa kwa mengi sana. Moja ya mengi ni kupendana. Uislamu umewezwa, Waislamu tumewezwa duniani kote kwa sababu ya tofauti zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuita Waislamu katika suratul Hajj pale aliposema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Hajakupeni uzito katika dini. Ni aya za mwisho mwisho katika suratul Hajj. Hiyo ni mila ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakum, yeye Nabii Ibrahim baba yenu ndiye aliyekuiteni nyie, aliyekupeni nyie jina la, semeni kwa sauti kubwa, jina la, sijasikia Waislamu, jina la huwa sammakum almuslimina, yeye ndiye aliyekuiteni Waislamu. Au aya imesema huwa sammakum ashafiiya, yeye ndio aliyekuiteni Mashafii. Huwa sammakum almalikiya, yeye ndiye aliyekuiteni Malikiya. Huwa sammakum alhanafiya, yeye ndio aliyekuiteni Mahanafi. Huwa sammakum alhanabila, yeye ndiye aliyekuiteni Mahambali. Huwa sammakum as-sunniyin, yeye ndio aliyewaita Masunni. Huwa sammakum ashadhiliya, yeye ndiye aliyekuiteni Mashadhiliya. Huwa sammakum as-sufiya, yeye ndiye aliyekuiteni Masufi. Huwa sammakum al-ibadhiya, yeye ndiye aliyekuiteni Maibadhi. Majina hayo yapo kwenye Qur'ani. Sisi tumeitwa nani? Wama ja'ala alaykum fi ddini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakum, yeye ndiye aliyekuiteni almuslimin. Idha iftakharta faltaftakhir bilislam, ukijifakharisha jifakharishe kwa Uislamu, usijifakharishe kwa dhehebu lako. Ukisema mimi ni Mshafii, Abu Bakar as-Siddiq naye alisema yeye ni nani? Ukisema mimi ni Hanbali, Umar alisema yeye ni nani? Ukisema mimi ni Maliki, Uthman alisema yeye ni nani? Ukisema mimi ni Hanbali, Ali ibn Abi Talib naye kasema ni nani? Haya ndiyo yaliyotufanya leo Waislamu kuwa nyuma sana. Wenzetu na wao hawako nyuma, wana madhehebu. Tena cha ajabu, wana manabii wenzetu, na kila nabii anakuja na staili lake Huwa anakuja na staili ya kutembea kwenye bahari, hatimaye anadumbukia na kufa. Mwingine anakuja na staili anadai kwamba anaponya watu, wakati wao ndio wanaongoza kwa hospitali. Sasa hapa tunashangaga hata sisi wenyewe, kuna haja gani ya kujenga hospitali kwa gharama kubwa wakati mwenyewe bingwa kutibu watu? Pamoja na yote haya na usanii wao wanaheshimiana. Wanaheshimiana, sio sisi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dabba ilaikum daul umami min qablikum alhasadu walbaghdha, imewaendea, imewaelemea, mmepata kuambukizwa na magonjwa mawili na nyumati zilizopita zilizokuwa kabla yenu. Magonjwa yapi hayo mawili? Tumsikilize muadhini, na baada ya adhana tutamaliza sharhi ya hadithi hiyo. Dabba ilaikum daul umami qablakum, imewafikia, imewajia magonjwa ya watu waliopita, walio kabla yenu. Mtume anasema hayo ni magonjwa mawili, alhasadu walbaghdau, hasadi na chuki. Akasema walbaghdau hiya alhaliqa, la aqulu tahliqu ash-sha'r inma tahliqu ad-din. Gonjwa hili la hasad ndio dhambi ya kwanza kabisa ambayo ameasiwa Allah kwayo. Kilichomfanya Ibilisi amasi Allah ni ile au ni ule wivu wake na hasadi yake juu ya nani? Baba yetu Adam alayhi salam. Kitu gani kilichomfanya Ibilisi akatae kumsujudia baba yetu Adam? Kitu gani ndugu zangu? Hasad. Na hata yeye Ibilisi anasema ahlaktu annasa bithnataini, nimefanikiwa kuangamiza watu kwa mambo mawili, alhasadu walhirsu. Nimefanikiwa kuangamiza kwa kuwaambukiza gonjwa la husda na gonjwa la pupa, kuwa na pupa na dunia, yani kuitanguliza dunia zaidi kulikoni akhera. Wanawachuoni wanasema Ibilisi alipolaaniwa akateremshwa kutoka mbinguni na akafukuzwa akaletwa ardhini, aliteremka na magonjwa matatu. Gonjwa moja kawaambukiza wanawachuoni, gonjwa lingine kawaambukiza wanawake, na gonjwa lingine kawaambukiza wafanyabiashara. Anasema gonjwa ambalo amelileta kwa wanawachuoni ni hasadi, na gonjwa ambalo amewaambukiza kwa wanawake ni vitimbi na vituko, na gonjwa ambalo amewaambukiza wafanyabiashara kuapa apa sana katika biashara zao. Leo hii ndugu zangu, waathirika wa gonjwa la husda ni sisi Waislamu. Dunia tu bado haijaendelea. Lau kama itaendelea ikaweza kutuletea mashine ya kupima kiasi gani cha hasadi mtu anayo mwilini, basi kikiletwa msikitini waswaliji wa sala tano tutakuwa tunaongoza kwa virusi vingi sana vya hasadi. Nini maana ya hasadi?
Huwa tamanni zawali ni'ma ala alghairi. Hasadi manake kutamani mwenzio aharibikiwe, kutamani mwenzio aondokewe na ile neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na roho ya kwa nini, kuumia nafsi pindi unapomwona Muislamu mwenzako amefanikiwa katika jambo fulani. Hii ndio hasadi. Na Mtume anasema iyyakum wal hasad fa inna alhasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab. E jama, jiepusheni na hasadi. Hakika ya hasadi hula mema kama vile moto unavyokula kuni. Na akasema katika hadithi nyingine, ithnani la yajtamiani fi jawfi mri'in mu'minin, mambo mawili, vitu viwili haviwezi kukutana katika moyo wa Muislamu, alhasadu walimanu. Hasadi na imani havikai pamoja katika moyo wa mtu mmoja, lazima kimoja kitaondoka. Bahati mbaya Waislamu wengi, kimoja kilichoondoka katika nyoyo zetu kati ya hasadi ni imani, ikabaki hasadi. Waislamu, bahati nzuri nyinyi waumini mnaojiita maamuma mna tufaidi sana sisi tunaojiita viongozi. Leo nikiwauliza, hebu niambieni Waislamu, kwa tathmini yenu, msiende mbali, Tanzania ni kubwa sana. Jiji hili la Dar es Salaam tu, jiji la gharama. Kwa tathmini yenu, mashekhe zenu, maimamu wenu, walimu wenu, wanawazuoni wenu, wana umoja na mshikamano ulioagizwa na Uislamu hasa? Nataka mseme kwa kinywa kipana. Kwa muono wenu, umoja, mshikamano, mahaba, umoja, upendo wa Kiislamu upo kwa viongozi wenu? Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi basi kivuli kitanyooka wakati mtu umepinda? Mina hakika nyinyi Waislamu, nyinyi mnaojiita maamuma, mimi siwezi kuwaita maamuma, ila nyinyi mnajiita maamuma. Sote sisi ni maamuma. Na hakika wakati mwingine mtakuwa na hisabu ndogo sana siku ya mwisho mbele ya Allah kuliko sisi tunaojiita maimamu na mashekhe. Kila pahala utakapoona Uislamu unasuasua, Waislamu hawana umoja, Waislamu hawana mapenzi, Waislamu hawana upendo, Waislamu hawana mshikamano, chunguza huko top, huko juu, huko kuko salama, utagundua kule juu kule hakuna kitu, ndio maana chini pia hakuna kitu. Ifike sehemu katika dua zenu, katika sijida zenu, mumwombe Allah atunyooshe sisi mashekhe, madai, wahadhiri, wasemaji, maimamu, wanawazuoni. Allah aturudishe 100% katika mstari wa haki, tuwe na uchungu na Uislamu na Waislamu, tuwe tunakusudia dini na akhera kama walivyokuwa wanafunzi wa Mtume Muhammad. Penye mafanikio ndugu zangu ni uongozi uko madhubuti, sio? Ukiona pahala pana mafanikio mazuri, watu huwa wanasifia ile body of trustee, ile bodi yao iko vizuri, uongozi wao uko vizuri. Sasa ukiona Waislamu hatuna maendeleo, hatuna umoja, tuna matatizo chungu nzima, manake bodi yetu ambao ndio mashehe haiko vizuri. Sipo hapa kushutumu mashehe na sisemi kwamba ni wote, lakini baadhi yetu, na mimi najijumuisha humo ndani, baadhi yetu ndio tuliofikisha Uislamu katika hali hii iliyofikia, si hapa Tanzania tu, duniani kote.
Walidhalika mwanawachuoni mmoja anasema, lau kana alhasadu yubau fi laswaqi lashtarahu alulamau, lau kama gonjwa la hasadi ingelikuwa inauzwa masokoni kama vile inavyouzwa vitunguu, nyanya, ndimu, chungwa, chenza, wateja wakubwa wangelikuwa mashekhe na wanawazuoni. Na hata aliulizwa mwanawachuoni Ibnul Jauzi akajibu katika kitabu chake cha Saidul Khatir ukurasa wa 25, chapa nyingine ukurasa wa 21, kwa nini mashekhe hawana umoja? Kwa nini wanawazuoni hawana umoja? Kwa nini lao si moja? Kwa nini hawana sauti moja? Kwa nini hawana kauli moja? Akasema, taamaltu tahasuda baina alulamai faraaitu manshaahu min hubbi dunya fa inna ulamaa alakhirati yatawaduna wala yatahasadun. Anasema mimi mwanawachuoni Ibnul Jauzi nimefanya kuzingatia, nimefanya kutafakari, nimefanya upekuzi, nimefanya research, nikagundua kwa nini mashekhe hawapendani, wanawachuoni hawapendani. Nimegundua chanzo cha migogoro yao ni kuikusudia dunia na wala si kuikusudia akhera. Kwani hakika wanawachuoni walioikusudia akhera siku zote wanapendana, wameshikamana, wanakombatiana, na hata siku moja hawahusudiani na hawachukiani. Wenzetu walipofika, inapofika sehemu sasa kipindi cha kuchagua kiongozi wa nchi, kipindi cha kampeni, mnajua eh? Sisi nchi yetu mwakani tunaingia katika uchaguzi, si ndio eh? Mwenyezi Mungu aujalie huo uchaguzi wa kheri na wa amani. Kawaida kila mgombea pale anapotafuta, anapokuwa na shida, anaangalia mtu mwenye watu, nani ni mwendee. Siku zote wakienda kwa wasiokuwa Waislamu wanatoa tu masharti, wana umoja, msemaji wao mmoja tu. Tutawaambia waumini wakuchague nchi nzima, usiwe na wasiwasi, lakini tunataka 1, 2, 3. Sisi Waislamu tumefikia huko? Tuna uwezo huo wa kumwambia mgombea, bwana, tutakupa kura zetu, lakini tunahitaji 1, 2, 3. Huyo mgombea mwenyewe kwanza hawezi kutufuata, anajua mbengere mbengere wamejisemea vijana watemeke, sisi wenyewe shaghala baghala, anajua hamna kitu hao, najisumbua tu kuwafuata. Tuna hali ngumu sana ndugu zangu. Siri ya mafanikio ni umoja, ni mshikamano, ni kupendana, ni kuthaminiana. Kila mmoja athaminiwe kwa nafasi yake. Hakuna Muislamu asiyekuwa na kheri. Pamoja na ushekhe wako, kuna jambo la kheri linaweza likakushinda likafanywa na maamuma dhaifu, akafanya jambo ambalo huwezi kulifanya. Sote sisi tunategemeana, sote tuna kheri. Ikifika sehemu mmoja akajiona mimi ndo najua zaidi kuliko mwingine, huyu mchovu hajasoma, mimi ndo nimesoma hivi, hatufiki Waislamu. Ninaomba nimalize na katazo lingine kubwa sana ambalo Allah ametukataza, lakini pia Allah amesema waziwazi katika Qur'ani, katika suratu Ar-Rum, ni tabia miongoni mwa tabia za wasiokuwa Waislamu ambayo Waislamu tumeiga. Maana muhadhara wetu leo tumesema tabia tulizoiga Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Tabia ya kupenda faraka. Katika suratu Ar-Rum Allah anasema wala takunu minal mushrikin, na wala msiwe miongoni mwa washirikina. Kina nani? Zipi sifa zao? Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun.
Msiwe miongoni mwa washirikina, miongoni mwa wale ambao wamefarakanisha dini yao wakawa makundi kwa makundi, na kila kundi linafurahia maslahi yake dhidi ya kundi lingine. Ni tabia si ya Kiislamu, na ndio maana Allah akasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, na wala msiwe miongoni mwa washirikina, miongoni mwa wale waliofarakanisha dini yao wakawa makundi kwa makundi. Faraka siku zote si tabia ya Kiislamu. Allah anasema wala takunu minal ladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ni suratu Ali Imran. Wala takunu minal ladhina tafarraqu, na wala msiwe miongoni mwa wale waliofarakiana, msiwe miongoni mwa wale waliofarakiana, wakhtalafu, wakaikhtilafiana, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, baada ya uwazi na ukweli kuwafikia. Sisi hapa tulipofika hatutakiwi kuikhtilafiana. Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja. Ni aibu kubwa sana sisi kufarakiana. Siku moja nilikuwa msikiti wa Muhimbili ndani ya hospitali. Pana msikiti uliwekwa kwa ajili ya Waislamu na kwa ajili ya kuwashughulikia wale maiti wa Kiislamu ambao wataoshwa na kuandaliwa. Pembeni pia kuna nini? Kanisa. Chunguza katika lile kanisa kuna milango miwili. Kuna mlango umeandikwa Katoliki na mlango mwingine umeandikwa wa Sabato. Nikasema alhamdulillah alladhi ja'alana minal muslimin. Tunamshukuru Allah aliyetujalia kuwa Waislamu. Wewe ukiwa Sunni, mfano swala imekufikia katika msikiti wa Ahmadia, unaingia unaswali uswali? Swala imekufikia msikiti wa Ibadhi, unaswali uswali? Swala imekufikia msikiti wa Ansari Sunni, unaswali uswali? Wenzetu tumefika sehemu haingii kwenye kanisa ambalo si la kwake. Sasa mbona haya madogo madogo yaliyobaki tunaweza kuyarekebisha? Kwa nini tumefikia huku tulikofika? Kwa nini tumeamua kujipamba na tabia ambazo si za kwetu, tabia za wasiokuwa Waislamu? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala msiwe tayari kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Ndugu yangu Muislam, ukitaka usalimike siku ya mwisho, jitahidi kujenga mahaba, upendo, mapenzi, huruma baina yako na baina Muislamu mwenzako. Tuondoe tofauti zilizopo baina yetu. Tukizichunguza tofauti zetu, wallahi hazina miguu wala kichwa. Jumamosi ya jana nilialikwa Kigamboni, maeneo ya Mikwambe, kwenye ufunguzi wa msikiti uliojengwa na ndugu zetu wa Lujnatu Afriqia Lilighatha, Africa Relief. Mmoja katika wawakilishi wao alikuja kukabidhi ule msikiti kwa Waislamu, alisema maneno yamenigonga sana, nikaahidi haya maneno nami nitayatumia. Anasema kawaida hikma ya kujenga misikiti katika Uislamu ni kuleta umoja na mshikamano baina ya Waislamu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, zoezi la kwanza kabisa katika yale mambo makuu aliyoyafanya ni pamoja na kuwapatanisha makabila mawili Aus na Khazraj, lakini alisimamia ujenzi wa nini? Hospitali, madrasa, skuli, nyumba, ofisi, sakos, benki.
Alianza na nini ndugu zangu? Kujenga msikiti. Tunakutana sala tano mara tano katika msikiti, pengine hata kwa majina tutambuani. Utasikia tu alifariki yule. Yukoje? Alikuwa anapenda kuswali pale safu ya kwanza karibu na dirisha, bonge bonge hivi kidogo. Astaghfirullah alazim. Unaswali naye msikiti mmoja umjui, lakini muulize habari za Messi, anakuambia Messi alizaliwa mwaka fulani na alizaliwa na ni fulani na alikuwa na akili sana darasani, utafikiri baba yake. Na timu yake ya kwanza ilikuwa timu fulani, akanunuliwa. Kinachonunuliwa kina thamani, hakina thamani? Hakina thamani. Wewe unauzwa tu, biashara tu, auze bwana. Amenunuliwa kwa kiasi fulani, akachukuliwa kwa kiasi fulani. Mwaka 2013 mchezaji bora aliongoza kwa mabao alikuwa ni yeye. Vibao vitakusubiri siku ya kiyama ujue. Anaswali na Muislamu mwenzie, tena wanasema asalamu alaykum, kwema, hamjui jina. Mtume swala ya alasiri moja tu alimkosa mtumwa mmoja, mtumwa aliyekuwa anamilikiwa na Muislamu, lakini alimuomba, ninaomba nitakutumikia kadri ya uwezo wangu, nipe ruhusa tu sala tano ni swali nyuma ya imamu wa maimamu Mtume Muhammad. Kwa kuwa ni Muislamu, kama basi swala ikifika kaswali afurudi nitumikie. Mtume kawa anajua huyu ni miongoni mwa watumwa aliye chini ya mtu fulani. Uislamu wakati huo Qur'ani bado haikushuka kwa ujumla yote ili kaweza kuharamisha utumwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kabla ya kuharamisha utumwa. Sala alasiri Mtume alimkosa, akasema fulani yuko wapi? Ni hodari tu kuswali naye. Akamwambia Rasulullah, alipomaliza kuswali dhuhuri alipatwa na homa na hivi hali yake ni mbaya sana. Mtume akatoka mbio akachukua masahaba wawili mpaka nyumbani kwake. Fika pale kamkuta bwana yupo katika sakaratul maut. Alipomwona Mtume alilia sana. Mtume akambeba akamweka juu ya mapaja yake mawili, akawa anatetemeka na kata roho. Akasema, Rasulullah, nalia kwa sababu ya jambo moja. Akamwambia, unalia nini? Akasema, nahisi muda wangu umewadia na sijui kama huko akhera tutakutana, kwa sababu wewe mtu mkubwa sana, pepo yako itakuwa daraja ya juu sana. Mie mtumwa nitakuona siku ya mwisho kama nilivyokuwa nakuona kila siku msikitini kwako. Mtume hajajibu, ikateremka aya, wa man yuti llaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hakika yule atakayemtii Allah na mtume wake siku hiyo atafufuliwa, atakuwa pepo moja pamoja na manabii na mashahidi na masiddiqi, na hao ndio marafiki bora. Mtume akamwambia, tuliza munkari, usiwe na wasiwasi, fa anta ma'a man ahbabta, siku hiyo pia utakuwa pamoja na uliompenda peponi, na kwa kuwa umenipenda tutakuwa pamoja.
Sallu ala nabi.
Leo akitokea imamu wa msikiti mmoja tu akataka kuandikisha waumini wake majina, tujuane kwa hali, miongoni mwetu kuna mainjinia, miongoni mwetu kuna watu wakubwa. Msikiti ukipata matatizo tupate basi mtu akutuchorea ramani nzuri, hakuna haja kumtafuta injinia wa nje, kumbe tunayo humu ndani. Tukitaka kutafuta mwanasheria, kumbe tunaye muumini humu ndani. Tukitaka kutafuta sijui shekhe, tunayo humu ndani, msomaji wa Qur'ani. Imamu mmoja akijitokeza tu akitaka kujua habari hizo tu bana, wanaweza akatokea Waislamu wengine akaenda wanakokwenda kwenda kutia fitna huko, anaandikisha majina Al-Shababu yule, Al-Qaida, anataka kupiganisha vijana jihadi, anaandikisha majina ile kampeni ile, yule ni chama fulani. Tatizo ni sisi wenyewe Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuache kujipamba na tabia zisizokuwa za Kiislamu, tujipambe na tabia za Kiislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupendane, tushikamane, tuheshimiane, tuijalie Qur'ani kuwa dira yetu, kioo chetu, kibla chetu na katiba yetu. Allah anasema wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, ikitokea mkagongana, kugongana kuko, basi rudini kwa Allah na mtume wake, bimaana rudini katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa muhadhara huu, tumekatazwa kuwaiga wasiokuwa, tumekatazwa kujipamba na tabia za wasiokuwa Waislamu. Lakini nataka niwashangaze, Imam, ni washangazi. Kuna sehemu moja tu Qur'ani tukufu imeagiza tuwaige wasiokuwa Waislamu. Qur'ani nzima aya zote zinakataza tusiwaige wasiokuwa Waislamu. Aya moja tu, aya 73 au 75, Suratu Al-Anfal. Sehemu moja tu Allah anasema waigeni, msipofanya kama wao patakuwa na fitna kubwa na ufisadi baina yenu. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, na wale waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi, wameshikamana, wamekamatana, wanapendana. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, nanyi msipokuwa kama wao, nanyi msipokuwa kama wao, nanyi msipofanya kama wao, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa sana. Suratul Anfal aya ya 73. Naomba nimalize ndugu zangu. Majuzi kwenye simu yangu kuna mtu alinirushia picha ya kiongozi mmoja wa kidini asiyekuwa Muislamu maeneo ya Kibaha. Kuna mtu kule anajifanya anafufua watu huko. Simshai kusikia eh? Sasa sijui wazazi wake mpaka leo hajafufua, anafufua watu wengine tu. Mimi huwa nashangaga sana habari za ndugu zetu hawa. Waumini wamejiorganize, wamemnunulia helikopta. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, na hakika wale waliokufuru wao kwa wao wanapendana. Helikopta wanaishangilia, wanaipiga makofi, inateremka kidogo kidogo, imeandikwa uzima wa nini, kanisa la ufufuo. South Africa pia kiongozi mmoja asiyekuwa Muislamu, maana majanga yapo kwa soko Waislamu, Waislamu ambao basi hatuna. Aliwahi kuambia siku moja watu wake tu pale msikiti nani kwenye jumba lao la ibada, leo nataka tuonyeshe unyenyekevu mbele ya Bwana, tukimaliza ibada hii tutoke nje ya kanisa, twende tukale majani yaliyopo nje ya kanisa, twendeni. Wallahi wametoka kama mbuzi wanajigaragaza kwenye ardhi, wanakula majani. Ingia kwenye mtandao andika tu eti kijana wetu wa Parama, unaandikaje? Wewe andika tu sijui waumini waliokula majani South Africa nini, kwenye mtandao itatoka hiyo. Wallahi wa billahi ndugu zangu Waislamu.
Wa inna ilaihi.
Sasa kifika sehemu Waislamu wenyewe kiongozi ana heshima, hakawi kuchenjiwa msikitini. Anaweza kupigwa kibao. Hamjasikia vituko hivi? Wallahi kuna shekhe mmoja maeneo haya Magomeni alipanda kwenye khutba siku moja akawa anawaambia Waislamu, Waislamu tutulize munkari. Waislamu maandamano haya hayafai. Waislamu haya maandamano yataletea madhara nyinyi, mtapata madhara zaidi. Tuangalie akhafu dararaini, dhara iliyodogo kuliko nyingine. Tutazame nusu ya shari kuliko shari kamili. Tukitoka tutakamatwa, jamaa wamejipanga sana, tutapigwa. Mwenyezi Mungu asema msipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Shehe walimheshimu sana, akasubiri amalize hotuba tu bana. Alikamatwa, alipigwa, alichanwa nguo, akabebwa, akaingizwa kwenye dirisha, akapewa kwenye gari yake, akamvunjia gari nani. Haitokei katu Mkristo kumpiga kiongozi wake. Watu wanaambia fumbeni macho, bwana anapita na afumba macho kweli. Wewe sema tumsikitini jamani tufumbe macho. Unafumbwa kidogo unaweza kafungula nyingine moja kwanza kwa. Kwani shehe kuna nini? Mbona sema fumba macho? Sasa sisi hatutaki tufike huko tukaabudia viongozi wetu. Tuwaheshimu tu basi. Tuwaheshimu tu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala irejeshe imani kwetu.
Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie imani kama imani ya wanafunzi wa Mtume Muhammad. Allahumma innana nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan wa rahatan ba'da al-maut. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم وألف بين قلوبنا، اجعلنا إخوانا متحابين فيك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na swali langu kubwa linahusu kuhusiana na swala zima la uliposema kwamba matatizo mengi yanayokabili Waislamu hapa kwetu Tanzania yanatokana na mashehe wanavyuoni kutokuwa kitu kimoja. Swali langu linauliza, nyinyi kama wanavyuoni mmechukua juhudi gani kwa kitu kimoja baada ya kuona tatizo?
Tatizo ya Waislamu Tanzania na duniani kote ni wana wazuoni kuwa kitu kimoja. Kama ikiwa hilo tumelifahamu, ugonjwa huo umefahamika, mnatumia au mnachukua juhudi gani ili mkaweza kuutibu ugonjwa huo? Ni swali zuri sana na kila muumini huwa anajiuliza. Ndugu zangu, juhudi ni kila mmoja wetu awe mkweli na Mola wake, kila mmoja wetu atakase nia yake, kila mmoja wetu atangulize ikhlasi na maslahi ya dini kabla ya kila kitu. Kila miongoni mwetu atakapomwona mwenzake katika wana wazuoni kwamba huyu ni mwenzangu na ana mchango katika dini, nina haki ya kumjali, nina haki ya kumthamini, nina haki ya kumpenda, tutakuwa wenye kufika. Wasiwasi wangu ni kwamba hatujawahi kukaa, binafsi sijawahi kuhudhuria au kuitwa katika kikao cha wanawazuoni watupu kisha nikasikia kikao hichi agenda kuu ni moja tu, tufenyeje ili tuwe tuna umoja sisi kwanza, ili waumini wetu, wafuasi wetu na wao wawe na umoja. Niliwahi kukutana na kiongozi mmoja mkubwa mstaafu katika ngazi kubwa kabisa katika nchi yetu, aliniuliza swali hilo hilo. Nikamwambia mimi natamani sana siku moja nialikwe katika mkutano ya mashehe wanawazuoni, alafu topic ikawa ni moja tu, nini tatizo? Yani mada iwe nini tatizo, kwa sababu kila mmoja utamkuta anatetea maslahi yake dhidi ya maslahi ya mwingine, au badala ya kuwaelimisha watu kuna mengi ya kuambia Waislamu. Qur'ani bado ni kubwa sana, hatujaimaliza na hatuwezi kuimaliza. Halikadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuambia watu mambo ya msingi, sisi ndo tunaanza kuteua mada tata za kugonganisha Waislamu. Naeleweka Waislamu? Yaani inapofika kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashekhe tungewekeza tukazungumzia Ramadhani, utukufu wake, ni msimu ulio bora, ni mwezi mtukufu, Qur'ani iliteremshwa ndani yake, tujipinde, tubadilike, tufanye maandalizi kwa ajili ya Ramadhani. Lakini utakuta kuna baadhi kazi yao kubwa tufunga sahihi ipi? Kelele hizi za funga sahihi ni ipi? Nani anapatia, nani kakosea?
Tumeanza kuzitoa miaka mingi sana na hatujajenga chochote baina ya umma zaidi ya kuendelea kufarakanisha tu. Kwa hivyo mimi sijawahi kuhudhuria kikao kama hicho. Inawezekana kimewahi kufanyika, lakini natamani kikifanyika nami niwe miongoni mwao. Kiongozi yule mimi nikamwambia natamani sana mheshimiwa, kitu kama hicho kikawepo. Nikamwambia kwa nafasi yako, kwani usituite wewe nyumbani kwako tu? Sababu mimi nawaita mashehe wote. Tanzania ni kubwa, Dar es Salaam tu ukawaita kwa madhehebu yote. Ukasema kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini hamna umoja? Kwa nini hatuna sauti moja? Akasema nimewahi kufikiria, lakini naogopa nisije nikapigwa kibao kama alivyopigwa mzee Mwinyi. Niko ndani ya nyumba ya Allah, ndo majibu niliyopewa. Basi inawezekana mashekhe wakasikia wakubwa sauti hii, kilio hii cha Waislamu ifike sehemu kwamba mara nyingi wenye uwezo wa kuwaita watu ni haya mabaraza yetu makubwa. Mimi nikiitisha kikao hicho nasema mtoto wa 70 wa 70 huwa anaweza katuita sisi bana huyu bwana. Basi hawa watu wazima waliozaliwa kwenye miaka 20 na ngapi, 30 na ngapi, watuite tukutane tuzungumzie. Mimi kikubwa Waislamu nasema tuombeni dua. Wasiwasi wangu usije ukawa kama mwandishi mmoja wa Al Jazeera siku moja aliripoti taarifa nchi za Kiarabu ambazo asilimia kubwa ni Waislamu, nchi 25 au zaidi ya 25 walikutana kikao Maka. Wakaingizwa ndani ya Al-Kaaba, mule ndani walifunguliwa mpaka ndani waliingizwa kuswali na kuchukua mpaka viapo. Sasa tufanye tuwe tuna umoja, tunababaishwa na magharibi. Sisi tukinyoka Uislamu unanyoka kila sehemu. Sisi ndo kila kitu. Tumekamata mafuta, tumekamata nini na nini. Kikao kikaanza kwenye hoteli moja pale karibu na msikiti wa Maka. Swala ikifika na kuswalia msikiti wa Maka pale. Siku ya kwanza mwandishi, siku ya pili, ya tatu, mwandishi wa habari katoka wa Al Jazeera ndani ya eneo lile, waandishi wa habari wote wamemzunguka, wanataka kujua yapi yaliyojiri. Akasema ittafaqa al-arabu alla yattafiqu. Anasema mpaka sasa hivi siku ya tatu ni bila bila, akieleweki. Huyu akisimama akatoa ushauri fulani, anasema mwingine anamdhoofisha ushauri wake. Anambia usituletee wewe nchi yenu nyinyi tunajua dhehebu fulani ndio imetawala sana. Kwa hiyo umetetea habari ya madhehebu hatutaki. Akasema Waarabu wamekubaliana wasikubaliane. Sisemi ya kuwa mashehe wamekubaliana wasikubaliane, bado mashehe hatujakubaliana, tukae tukubaliane. Wallahu a'lam.
Kuna vibanda vibanda kwenye mapango, wanaenda kwa hapo ni Waislamu wanaenda kuabudu kule na kuweka ungaunga, kusema tutolee maradhi hapo, watu wale ni Waislamu. Lakini nilipopata bahati ya kuja huku mjini kaona ni mambo yale hamna. Kwa hiyo naomba ushauri wa shehe kuhusu watu wale na vile ni Waislamu wanaofanya mambo kama haya.
Dawa vijijini, miongoni mwa mapungufu makubwa sana tulionayo sisi wahadhiri, madai, mashehe ni kujisahau. Tumejisahau na tumeridhika kukaa mijini, hali ya kuwa vijijini kuna Waislamu wengi sana tena wasiojitambua, ambao sala zao kijiji kizima pengine swala ya Ijumaa unaweza kukuta walioswali ni watu watatu. Mengi yanatendeka yasiyokuwa ya Kiislamu vijijini. Kuna watu mpaka leo wanaamini na kwenda kufanya kafara mbalimbali katika maeneo ambayo wao wanaamini, wakiamini kwamba ukifanya hivi hapa pana mkono wa Mungu. Haya yote ndugu zangu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah anasema hatukuwa wenye kuadhibu watu fulani mpaka tuwatumie mjumbe. Mjumbe ndiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ujumbe wake haujafika kisawasawa katika dunia ya sasa, hasa baadhi ya maeneo. Kwa mimi ushauri wangu, Nyinyi ambao mmetoka katika vijiji mbalimbali mmekuja mjini, na baada ya kuja mjini mkapata kusikia darasa mbalimbali, na baadaye mkaamini kuwa kumbe yale yanayofanyika kwenye kijiji chetu si sahihi. Fanyeni juhudi, mashekhe hao mnawajua, mashekhe ni wengi sana, basi muwabebe, basi shekhe, twende kijijini walau siku tatu, sisi wana kijiji tutakuwagharimia nauli ili ujumbe ufike. Kwa hiyo tusiridhike, manake Allah anatuambia waandhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya jamaa zako wa karibu. Kama huna ilmu ya kwenda nyumbani kuwaonya, mchukue mwenye ilmu mpeleke aende akatoe dawa. Hali ni mbaya sana. Mimi kidogo nimezunguka baadhi ya maeneo. Kuna maeneo unaweza ukafika ukakuta Waislamu mbuzi wa aqiqa, mbuzi wa aqiqa hachinjwi mpaka atawadhishwa, achukue udhu, aoshwe uso mara tatu, miguu mara tatu, anapaka kwenye kichwa mara tatu, anampaka kama anda kuswalishwa vile. Ndio pengine walivyopokea Uislamu. Kwa hiyo si wa kuchekwa, si wa kusikitikiwa sana. Wa kusikitikiwa ni sisi ambao tumeshindwa kuwasaidia wenzetu wakaweza kujua Uislamu. Cha ajabu sio kwa Waislamu hawalali, wanaenda vijijini sana. Miaka miwili mitatu iliyopita tu mkoa wa Pwani, maeneo ya Rufiji, kijiji kinaitwa Nyamwage, wazungu hawa walikwenda wamelala porini, wamegawa sana vitabu vyao, wakartadisha Waislamu 38. Baada ya kusikia hizo habari, tukaenda sisi baadhi ya wahadhiri kwenda kuwalingania. Kila unayemwona anasema bwana, nyinyi hamjai kuja kwetu. Mimi nasikia mimi Muislamu, Uislamu siujui mimi. Umeona bwana, hao watu wazuri wamekuja, wametupa pilau, wametupa sukari, wametupa nguo. Nyinyi wenyewe hamuonekani, mmebaki nyinyi wenyewe na sadaka zenu huko mjini tu. Kwa hivyo hali ya vijijini ni ngumu, wa kulaumiwa ni sisi, na Allah siku ya Kiyama atatuuliza. Kila mwenye elimu ataulizwa, kwa nini elimu yako ulibaki nayo mjini tu? Kwa hiyo tusaidiane, tuzinduane. Mashekhe wako wengi hapa Kigogo, mlipo wewe kuna mashekhe wengi, basi wewe wa Kigogo mchukue kwamba shekhe 20, na Allah ataleta kheri yake inshallah.